Vijana wenzangu, wazee wenzangu, wanamichezo kwa ujumla.
Samahani kidogo, nimesikia vijana wenzangu, nimeshtuka.
Nafikiri kueko salamu ya mkuu wa nchi kwa sababu lazima tulitambue hilo. Nchi yetu na dunia nzima zinapitia gonjwa la corona, lakini serikali yetu sikivu, ukiomba ruksa unapewa kibali kama hichi kinachotufanya tuwepo hapa. Kwa hiyo naomba niwasalimie kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia jamani. Naomba niwasalimie kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sasa tuko pamoja. Awali ya yote, napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, ukizingatia hayo niliyoyasema, lakini kuweza kutukutanisha kwa mara nyingine tena pamoja. Kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa ushirikiano ambao mnatupa siku zote. Nikianza na sio kwa umuhimu wa siku ya leo, kwanza kabisa wachezaji wa zamani wa timu mbalimbali kubwa Tanzania, timu ya taifa. Of course, leo mmekuja katika makundi matatu mkiongozwa na Liverpool, Manchester United pamoja na Arsenal. Tunafurahi sana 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 kwamba tumewaita na mmekuja kwenye bonanza hili la leo, lakini bila kuwasahau rafiki zetu, wabia wetu TASWA. Nyie ni watu muhimu sana kwetu. Najua tumekuwa tukishirikiana kwa miaka mingi, kwa tunashukuru sana kuwepo hapa. Of course timu ya DSTV, lakini na waandishi wa habari kwa ujumla. Lakini pia kwa kipekee kabisa wakiongozwa na Othman Kazi, naomba pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa waamuzi ambao wanatusaidia kwenye bonanza la leo. Sisi kwetu siku ya leo ni muhimu sana na nitaeleza kwa nini. Lakini kwanza nataka kusema tu kwamba watu wa michezo tukikutana huwa tunasikia raha sana. Hakuna kitu kizuri kama mi leo namuona Mustafa Hoza anapiga kabumbu pale. Inanikumbusha wakati nahangaika hapa uwanja huu zamani nikisukumwa sukumwa, alikuwa ananipa furaha. Nia yetu sisi kama DSTV ni kuhakikisha wachezaji kama hawa ambao walicheza mpira miaka ile ambayo ilikuwa tofauti kabisa na miaka ya sasa, hawakupata zile opportunities ambazo watu wa sasa wanazipata. Ukumbuke TV ilikuwa shida, kulikuwa hakuna social media, magazeti sijui mawili au matatu, mpira tunasikiza kwenye redio. Kwa anachoamua mtangazaji wa kwenye redio kumremba mtu ndio hivyo hivyo ambavyo una assume ubora wake. Vijana wa leo wana bahati, wanacheza mpira, wanaonekana kwenye TV, mechi ikiisha unaona kwenye mtandao, yaani una uwezo wa kwenda nyuma na kuangalia mechi kadha wa kadha. Na hii kwa sababu ya maendeleo imewaletea vitu vingi sana, endorsements, watu wanaishi maisha mazuri sana, lakini wachezaji wa zamani hawakupata hilo. Kwa sisi kwetu, na nimeisema inairudia tena, tumeichukua kama responsibility ya kuhakikisha kina George Masatu, kina Dua na wengine wote ambao hawakupata hiyo platform, basi kwa kidogo tulicho nacho media ziwaone, ziwape sifa yao, wazungumzwe, na ikiwezekana huko mbeleni watu waweze kuwapa endorsement ili at least mambo yaende vizuri. Kwa hiyo hili nataka kulisisitiza sana kwamba tutaendelea kushirikiana na tunaomba huu ushirikiano uwe wa mafanikio both ways. Yaani sisi kama MultiChoice Tanzania kupitia DSTV, lakini na nyie kama watu ambao mliiletea heshima nchi yetu. Cha pili ni hili bonanza. Hili bonanza tumelianzisha leo maalum kwa sababu ya kuzindua kampeni au msimu wetu mpya wa soka. Sasa kabla sijaenda huko, nitaka kusema tu nia na madhumuni yetu tukijaliwa, Tunataka bonanza hii iwe endelevu, yaani isiwe leo tu alafu basi. Tutajaribu tuhakikishe adha itakuwa mara moja kwa mwezi. Kama ikiwa ngumu kwa sababu ya logistics, tunaweza tukafanya mara moja katika kipindi cha miezi miwili, na tukijaliwa tunataka isiwe Dar es Salaam tu, tuwe tunaamua Mwanza, tunakwenda kupiga bonanza kule, tunakula bata, tunageuza zetu, tunarudi. Timu za Mwanza zilizopo kule nazo tunaziingiza kwenye bonanza. Michezo ni afya, michezo ni ushirikiano, michezo ni undugu. Kuna watu tuko kwenye makundi mbalimbali ya timu hizi za Ulaya. Tunavyozungumza mle ndani utafikiri tunafahamiana na tumeshibana, na tukienda sehemu kama ni jambo linalohusu against timu yetu, kwa kweli tunamvamia huyu mtu ambaye anatushambulia, utafikia tumezaliwa baba mmoja na mama mmoja. Hii ndivyo ambavyo michezo inatufanya tuwe. Kwa hiyo hilo lilikuwa la pili, tutawaambia lini next bonanza. Na kwenye hilo hilo tunataka pia tuwe na wale tuseme ni mabalozi wa kila hizi timu, na ndio tutapokuanzia kwa wale ambao watakuwa wanasimama mbele kuzungumza labda mambo ya Premier League, lakini wakiwakilisha timu zao ambazo wanazishabikia. Na hapo lazima kutakuwa kuna jinsi ya kuweza kushikana mkono na kufutana machozi au jasho kwa kazi ambayo wanaifanya. Kwa hiyo kuna kadalili ka fursa hivi. Sasa ukifika kwenye kampeni, leo ni siku kubwa kwetu kwa sababu sisi kama DSTV michezo ni jambo kubwa, especially soka. Kwa hiyo tunakwenda kuzindua kampeni yetu mpya ya msimu wa soka unaotarajiwa kuanza mwezi ujao. Siku ya tarehe 7 kuna Community Shield, ndio itakuwa curtain raiser ya season kuanza. Lakini tarehe 11 kuna Europa Super Cup. Tarehe 13 the Red Devils Manchester United wakiwa na usajili unaotisha kusema ukweli kwa kiasi fulani, tutasikia huko mazungumzo yakija baadaye, watafungua kupambana na timu iliyokuwa kivutio cha neutral wote, Leeds United ya Marcelo Bielsa. Maana Leeds walivyoanza watu walikuwa kama wanawabeza hivi, lakini kadri walivyokuwa wanakwenda, football waliokuwa wanacheza, wachezaji wao ambao walikuwa wanaonekana average, ghafla tumekuja kuona mpaka kuna mtu alisimama middle ya England kwenye Euro na hakuna ubishi, he did justice kwenye ile position. Imetoka Leeds, ndio watakuwa wanapambana na Manchester United. Sisi kwetu tunasema kampeni hii kuzingatia mafanikio yale ambayo tuliyaona ya Euro, ambapo tulikuwa na pira biriani lakini tukaita biriani Ulaya. Kampeni hii itakwenda kwa tagline ya BIRIANI IENDELEE, kwa sababu kama slogan ya mkuu wa nchi inavyosema kazi iendelee, basi na biriani iendelee, kwa sababu Europe kusema kweli kwenye masuala ya soka wamejipambanua vizuri. Pila lile la chenga, pasi, ufundi, kupaki basi, kushambulia tu kama Leeds, wewe tufunge matatu, sisi tutakufunga matano, unapata Ulaya. Sasa nikichambua ligi ambazo zitaonekana msimu huu, nafikiri mnafahamu msimu uliopita, cha kwanza Europa League ilikuwa haipo ndani ya DSTV. Kwa hiyo habari nzuri ni kwamba Europa League itakuwa ndani ya DSTV na hakuna sehemu nyingine yoyote utaiona zaidi ya DSTV, na itapatikana kwenye kifurushi cha family cha shilingi 29,000 tu. Kwa zile mechi za Alhamisi za Europa zitakuwa ndani ya DSTV, hutaona sehemu nyingine. Kifurushi cha family shilingi 29,000. FA Cup msimu uliopita kuna mechi nyingine sijui ulikuwa unaziona pahala pengine wapi, sijui kwenye visimbusi na vingamuzi, utaona kwenye DSTV tu. Safari hii hamna kisimbusi wala kingamuzi. Sawa jamani? Champions League utaona ndani ya DSTV. Bila kusahau EPL mechi 380 zote utaziona ndani ya DSTV. La Liga mechi 380 ndani ya DSTV. Serie A mechi 380, uwaone kina Bonucci, kina Chiesa, wachezaji wangu wale ambao walitisha wako Serie A wale. Sehemu pekee ya kuona ni DSTV. Habari nzuri, La Liga mechi zote 380 DSTV. La Liga utaiona yote, kifurushi cha bomba shilingi 19,000 tu na 900. Serie A pamoja na Europa yote utaiona ndani ya DSTV, kifurushi cha family shilingi 29,900. Premier League mechi zote 380 utaziona kupitia Compact shilingi 49, 49,000. Nikisema hivyo haina maana wakati unaangalia Premier League kwenye Compact maana yake family haina au bomba haina. Nataka nikuambie bomba itakuwa na zaidi ya mechi 100 za English Premier League. Kwa hiyo wale wa bomba kila wiki watakuwa wanaona mechi mbili. Nafikiri unafahamu Premier League mechi zinakuwa nyingi sana kwa weekend moja. Kwa hiyo at least mechi mbili wateja wa bomba wataziona za Premier League. Sasa kuongeza utamu na burudani ili biriani iendelee vizuri, ni lazima tusikie kwa lugha yetu. Kwa jambo jingine zuri ni kwamba mechi hizi kwa kuzingatia ubora wake haswa kwenye Premier League tutazitangaza kwa Kiswahili. Kwa hiyo utakuwa na option tena ya kuzisikiliza na kuziangalia kwa Kiingereza, lakini pia ukitaka utasikiliza na